Ni matumaini yangu ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu katika Data Sports. Karibu tukujuze data zaidi. Sisi tunakupa data ambazo unastahili kuzipata. Jina langu naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J na wengine hufika mbali zaidi, hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Karibu dimbani, karibu nikujuze katika ligi ya NBC Premier League. Mpaka sasa ziko data nyingi mwanamichezo unastahili kuzipata. Ligi imefika raundi ya 20, lakini yako mengi ambayo hauyafahamu. Naomba nikujuze vingi mpaka sasa ligi ilipokwamia. Ligi yetu imesimama raundi ya 20 tukisubiri raundi ya 21, lakini viko vingi ambavyo unastahili kuvijua. Moja kwa moja tuanze pale kunako top scorers, yani vinara wa upachikaji wa mabao katika ligi ya NBC Premier League mpaka sasa. Nafasi ya kwanza inashikwa na Fiston Kalala Mayele kutoka Young Africans. Katika michezo 20 ana magoli 15. Nafasi ya pili ni katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Moses Phiri jemedali huyo anashika nafasi ya pili akiwa na magoli 10. Nafasi ya tatu ni John Raphael Bocco kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba akiwa na magoli 9. Hakika John Raphael Bocco anapeperusha vyema bendera ya Watanzania, maana kwenye tatu bora Mtanzania pekee ni yeye John Raphael Bocco. Nafasi ya nne pia anatoka pale pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Saido Ntibazonkiza akiwa na magoli 9. Simba kwenye nne bora wametoa wachezaji watatu, Young Africans ikiwa imetoa mchezaji mmoja Fiston Kalala Mayele. Nafasi ya tano ni kutoka pale Singida Big Stars, si mwingine bali ni Gomez akiwa na magoli yake 7. Nafasi ya sita ni Idris Mbombo, hakika huyu ni Azam kindakindaki, ana magoli 7. Nafasi ya sita kutoka kule katika timu ya Azam FC, wana lambalamba waoka mikate ya jiji, matajiri wa Chamazi. Nafasi ya saba ni Sixtus Sabilo kutoka Mbeya City, naye ana magoli 7 na ameshika nafasi ya saba. Hao ni top scorers katika ligi ya NBC Premier League mpaka sasa raundi ya 20. Tunasubiri kuona raundi 21 nani atafanya maajabu kumzidi mwenzie zaidi. Lakini nikwambie tu mwanamichezo mwenzangu, magoli yapatikani bila pasi za mwisho. Wazungu wanaita top assist. Hizi nazo zina takwimu zake. Subiri nikupe data. Mpaka sasa kwenye top assist, nafasi ya kwanza inashikiliwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, yani Clatous Chota Chama, mwite mwamba wa Lusaka. Yeye ndo anaongoza katika pasi za mwisho akiwa ametoa pasi za mwisho 12, wakati Azam FC wakiwa wanashika nafasi ya pili wamemsimamisha Lianga. Lianga yeye ana pasi zake za mwisho 7, wakati Saido Ntibazonkiza katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba naye hayuko nyuma sana akiwa na pasi zake za mwisho 7. Hapa unaona Simba kwenye tatu bora wameingiza wachezaji wawili. Nafasi ya nne inatoka pale katika timu ya Mbeya City, si mwingine bali ni Sixtus Sabilo akiwa nafasi ya saba kwenye ufungaji, ni nafasi ya nne kwenye kutoa mipira ya mwisho. Hapa ametoa mipira 6 ya mwisho, yani mpira unatoa mara ya mwisho mwenzako anauweka kambani. Nafasi ya tano inashikwa na Deus Kaseke kutoka Singida Big Stars akiwa na asisti 5. Nafasi ya sita ni katika klabu tena wekundu wa Msimbazi Simba, hapa amemweka Mohamed Hussein Tshabalala akiwa na mipira ya mwisho 5. Huku nafasi ya saba inashikwa na Mzamiru Yassin pia kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba akiwa na asisti 5. Hapa tunaona katika wana asisti bora 7 wekundu wa Msimbazi Simba wametoa 4. Hii ni kubwa kweli kweli katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Najua ziko data nyingi pia ambazo nastahili kupata. Moja kwa moja pia ni kuhamishe kunako msimamo NBC Premier League. Huenda unajua, lakini ngoja nikujuze. Mpaka kufikia raundi ya 20, timu ya kwanza mpaka ya 16 unazifahamu? Ngoja nikujuze. Nafasi ya kwanza ni klabu ya Young Africans ikiwa imecheza michezo 20 ina alama 53. Nafasi ya pili katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, michezo 20 alama 47. Nafasi ya tatu Azam FC, michezo 20 alama 43. Nafasi ya nne Singida Big Stars, michezo 20 alama 40, huku Geita Gold nafasi ya tano michezo 20 alama 27. Nafasi ya sita Namungo michezo 20 alama 26. Nafasi ya saba Mtibwa Sugar michezo 20 nafasi ya 7 alama 25. Nafasi ya 8 Kagera Sugar michezo 20 alama 24, huku nafasi ya 9 ikishikwa na KMC watoza ushuru wa Dar es Salaam Kinondoni michezo 20 nafasi ya 9 alama 23. Nafasi ya 10 ni Mbeya City, wao wakiwa na michezo yao 20 alama 21, huku Tanzania Prisons nafasi ya 11 michezo 20 alama 21. Dodoma Jiji nafasi ya 12 michezo 20 alama pia 21. Nafasi ya 13 inashikwa na EFFC michezo 20 alama 20. Nafasi ya 14 Coastal Union wagosi wa kaya michezo 20 alama 18. Ruvu Shooting michezo 20 wako nafasi ya 15 na alama zao 14, huku Polisi Tanzania wakiwa na buluza mkia na michezo yao 20 alama 14. Hakika hizo ni data katika mlolongo wa ligi kuu ya NBC Premier League mpaka kufika raundi ya 20, anayeongoza ligi na anayeburuza mkia katika ligi hiyo ya NBC Premier League. Data ziko nyingi kweli kweli, lakini kwa kutamatisha, wacha tutamatishe na raundi ya 21 itakavyokuwa katika viwanja mbalimbali kulindima na moto tawaka kweli kweli. Leo hii umepigwa mchezo mmoja majira ya saa 10 kamili. Mchezo huo uliwakutanisha Geita Gold na Polisi Tanzania. Mchezo huo umechezwa katika uwanja wa Nyamkumbo Stadium. Lakini kesho pia kutakuwa na michezo miwili. Tanzania Prisons akiwa nyumbani atamkaribisha EF katika uwanja wa Sokoine Stadium Mbeya majira ya saa 10 kamili, na mchezo mwingine ni Kagera Sugar akimkaribisha Coastal Union Kaitaba Stadium Kagera. Mchezo huo utapigwa majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki jioni. Lakini pia tarehe 22 ya mwezi wa kwanza 2023 kutakuwa na michezo miwili. Mchezo wa kwanza Mbeya City FC atamkaribisha Mtibwa Sugar katika uwanja wa Sokoine Stadium Mbeya majira ya saa 10 kamili jioni. Mchezo wa pili Dodoma Jiji yeye atacheza na Simba Sports Club katika uwanja wa Jamhuri Stadium Dodoma majira ya saa 1 kamili jioni, huku Singida Big Stars atacheza siku ya tarehe 23 na Azam FC. Tarehe 23 kutakuwa na michezo miwili. Mchezo wa Singida utachezwa pale Liti Stadium Singida, lakini pia kutakuwa na mchezo mwingine Waswahili ama wanasoka hupenda kuita big match. Young Africans mabingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League msimu ulioisha atakuwa nyumbani Benjamin William Mkapa Dar es Salaam Tanzania akiwaalika Ruvu Shooting, huku KMC FC yeye katika Uhuru Stadium majira ya saa 10 jioni atamwalika Namungo. Hiyo itakuwa ni Januari 24. Hakika naamini umeenjoy data za ligi kuu NBC Premier League mpaka kufika raundi ya 20. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Tafadhali endelea kuwa nasi ili upate data zaidi. Usisahau pia kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.